Alikuwa anafaidika na THT.
Hamna kikubwa ameipata. Kikubwa furaha yake ilikuwa ni kuona watu wanafanikiwa. Kama sikosea, hata ukiuliza wenzangu watakwambia hapa kina nipishe nani. Furaha yake Ruge ukimuuliza unapata nini, atakwambia mimi nataka nione watu wanafanikiwa tu, vijana mnafanikiwa wadogo. Ana neno kubwa alikuwa anatumia wadogo zangu. Wanangu mnafanikiwa. Bosi vipi? Nimekuambia siri za ndani kabisa. Ilifika hatua sometimes THT atuchange hata 100 kodi. Yeye bosi anaweza katoka huko labda hela imepelea kidogo, atachukua hela huko wapi kwenye atakopa atalipa kodi. Kodi ilikuwa ni kubwa sana pale. Amini kodi ilikuwa shilingi ngapi? 30 kwa miezi 6 ilikuwa kama 30 milioni, 30 35 million per year.
Kwa hiyo
Sio per year, per 6 months, per half years. Kwa mwaka ilikuwa kama 60 inaenda. Na the bad news or good news, kama hujawahi kujua, Ruge hakuwa anachukua show ya mtu. Hamna msanii yote THT alikuwa anakatwa asilimia. Tofauti na lebo zingine zinachukua 30%, 40% or 50%.
Kweli?
Yeah, swear before that. Ruge alikuwa anachukua shilingi 100. Umepata endorsement, get your money. Show, it's your money. Everything on yourself, it's your money. Labda kwa mapenzi yako utokee upeleke bwana. Watu kama sisi kina Amini, kina People walikuwa wanaanza bana, leo tumechangia mchele, tumechangia madawati, si ndivyo? Amini anaweza kaenda kwenye show, Pipi akaja na hela yake 200,000, bwana bosi nimechangia mchele wa THT. Bali na hapo kila mtu alikuwa na get your money on your pocket, on yourself. Unaendelea. Anakuambia tu, msemo kwanza alikuwa anasema pata hela, ziba viraka vyako. Ziba viraka vyako. Tulikuwa tumuuliza sababu ya kufanya hivyo nini, anasema hamwezi kuziba viraka vya majirani kama hujaziba viraka vyako.
Sure.
Ziba kwanza viraka vyako vya matatizo, kwa sababu maisha yenu yamezungukwa na vitobo vya matatizo. Zibeni viraka ndio mfanye. Kwa hiyo hakuwa, lakini pia ni mtu ambaye alikuwa ana hofu ya kuonekana kwa sababu watu wengi washamuita dhuluma. Watu wengi washamuita maneno mengi sana. Kwa mwisho siku alikuwa hataki hata kuchukua senti ya mtu kwa sababu labda nitaonekana nachukua. Lakini uweza amini. Na ukifika muda anakuruhusu akupangie management, nenda fanya mambo. Kama sisi na kina Amini.
Kuna mtu unamuona anaweza kavaa hata kiatu chake
Hakuna.
Poleni sana.
Hakuna mtu akweza kuvaa kiatu cha Ruge, HATOTOKEA. Na kama akitokea basi atatokea kwenye structure nyingine, sio Ruge. Lazima ujue, you can be number one, you can be good all the time, do whatever what you need to do. Create your life, live your life. He lives the life. Ameondoka na categories za kwake, ameweza, na pengo lake limeanza kuonekana tangu kuumwa kwake.
yake ambayo anayaweza.
Iko wazi.
Kwa nini? Kwa mfano.
Na mfano uko hai, huwezi kuchukua 10,000 kama 500. Si unanielewa? Kama huwezi kuchukua 10,000 ukachukua 500, huwezi kuchukua nafsi ya Ruge ukapandikiza kwa mtu. Hawezi tokea Ruge, ndio maana nimekwambia haiwezekani. Kwa kama atatokea basi
Inshallah.
inshallah Mwenyezi Mungu ajalie, lakini sidhani.
Yeah.
Kuna wasanii ambao inasemekana kwenye mitandao na hata mitaani kwamba bwana huyu na huyu ni zao la Ruge, na pengine wewe hilo unaliona na huenda kuna hao watu ambao ni zao la Bosi Ruge hawajaonesha pengine uhusika. Wewe kama mtu ambaye ni zao lake, ni bosi wako, mshikaji wako, una lipi la kuzungumza?
Watajijua, tulazimishi mtu. Watajijua, wako wengi, watajijua. Hatumlazimishi mtu kaona mpate. Ametenda mambo mengi. He looks like NABII. Ruge ni kama NABII, amefanya mambo mengi ya wazi. Unafikiri kwa nini umma unalia?
Hivi kwa mfano katika 100% ya industry ya muziki, asilimia ngapi ambazo Bosi Ruge Mutahaba wewe unaona
Mambo mengi ya wazi.
Ametimiza.
ametimiza?
100. Muziki kutoka kwenye hali ya kawaida kwa biashara, vijana kujiajiri, kukizi mapato yao na familia zao, kutengeneza legacy kwenye nyasfa zao mbalimbali, watu kukua, kuziba matatizo yao, pia watu kufanikiwa kushika familia zao, kukizi mahitaji. Lakini si kukizi tu mahitaji, tangu enzi za Smooth Vibes kama unakumbukumbu. Ruge ndo mpambanaji wa kwanza. Ruge ndo alisababisha sisi wasanii tukaendaga Ikulu, sasa hata serikali ikaanza kuona kwamba muziki ni ajira.
Wasanii wana tija.
Makampuni yakaanza kutazama kutoka kwenye hali ya kawaida kuwa bidhaa zinazoshikika.
True.
Kwamba BARNABA anaweza kazungumzwa kwenye kopo la kinywaji fulani japo yeye hayupo na watu wakanunua.
Yeah.
Kwa hiyo legacy yake ni kubwa. Hai. Mimi sistahili.